Hello, hello, hello. If you haven't already, so subscribe to the YouTube channel. And for those who are new, we are on another Bible study topic.
Hallelujah.
And so today, Mom, what are we discussing about?
Hallelujah, people of God, praise the Lord. Bwana asifiwe. Karibu kwenye chaneli yetu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Karibu sana. It's a grace of God. Ni neema ya Mungu tuko kwenye neno la Mungu. Ni neema ya Mungu tuko kwenye Bible study. We all learn, we all remind ourselves and we remind you too. Tunakukumbusha na sisi pia tunajikumbusha kwa sababu neno la Mungu ni kukumbuka Mungu anasema nini kwetu.
Amen.
Mungu akubariki sana. Please fungua Biblia yako tusome neno, alafu usikie topic yetu ya leo, so you can listen the word of God today, or the topic of this Bible study. It's all about you and God. It's all about me and you and everybody. Inanihusu pia na mimi kwa sababu imenihusu pia hili neno. So it's all about mimi na wewe, na pia ni wewe na Mungu, Mungu na sisi, Mungu na watu wake. Mungu akubariki sana. Fungua Biblia yako. May the Lord bless his word. And also don't forget, usisahau subscribe our channel, like, comment. Mungu akubariki. You do for the Lord. Ufanye kwa ajili yetu, unafanya kwa ajili ya Mungu. Please subscribe our channel. May you share the word of God. Una share neno, unawakumbusha, kwa sababu unaposhare unamkumbusha mtu mwingine Mungu anasema nini, Biblia inasema, na tunasoma neno. God bless you. Mungu akubariki sana. Please open the Bible. Fungua Biblia yako Isaya 41 mstari wa 21. Isaya 41 mstari wa 21. So I'll read in Swahili. Nitasoma Kiswahili alafu mwanangu atasoma Kiingereza. Isaya 41:21, alafu tutagusa Isaya 43:26 itavyokuwa, tutavyoendelea, and then you will hear it, utakuja kujua what is the topic. Topic yetu ni nini? May the Lord bless his word. Mungu bariki neno lako katika jina la Yesu. Amen. Nitasoma. Neno linasema hivi. Isaya 41 mstari wa 21. Neno linasema hivi: haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Nitarudia tena. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Hili neno ni zito, ni nzuri, alafu ni powerful. It's all about, inaelezea kuhusu kuandika, kutoa hoja yako kwa Mungu, kumpa hoja. Leteni maneno yenu, leteni maneno yenu, yaani umpe Mungu maneno yako. Ndani yako kunaweza kukawa kuna maneno ya siri ambayo huwezi kumuhusisha mtu yoyote, ni maneno ya siri. Au ndani yako unaweza kukuta unahitaji sana Mungu akufanyie vitu vikubwa, au Mungu mahitaji yako, your needs you wanna do. So you need God, unahitaji Mungu akuhelp, Mungu akusaidie, Mungu akidhi mahitaji yako. So you really need to write down the topic of this subject. Yani topic ya hii subject ni kwamba write down, write a letter, mwandikie Mungu barua. Write a letter to God. Andikia Mungu barua kwa Mungu. Mwandikie Mungu barua. Andika hoja zako. Leteni, anasema leteni maneno yenu. Anasema haya, leteni maneno yenu. That means maneno yenu, hoja zenu, mahitaji yenu. Leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Alafu tutasoma na 26. My daughter will read in English and then I will come back for that. Kwamba kuleta maneno yako ni kumwandikia Mungu your need. So now my daughter will finish and I will finish last. Mwanangu atamalizia afu na mimi nitarudi tena kumalizia for the last. In Jesus name.
Amen.
Amen. Karibu Lisa.
And it reads Isaiah chapter 41, verse 21. It states, "Present your case, says the Lord.
Right.
Set forth your arguments, says Jacob's king." And for those who don't know Swahili, as my mom had mentioned, it's important to write down what God brings into your heart to write down, or what he tells you to write down, write it down.
Yes.
And that was what she was basically saying in Swahili, right? In English.
Right. Write down.
Yeah, write down what God says. The only thing I would like to add to this is that we are humans and we do have a tendency to forget. And there will be times where you may face challenges, and those challenges will try to make you forget what God already said. And so the reason being, God would like us to journal those things down is so that once he does it for us, we remember that he did say it.
Because there was a time that you probably thought that he wasn't going to perform the miracle that he said he would perform in your life, or the sign that he said that you would see in the future, right? Remember the story of Abraham, God told him, you will end up having a child, but it took so many years.
Mm.
And we all know, reading from the Word of God, that Sarah was not the age of bearing a child.
Mm.
She was very old, and so she couldn't even conceive at the age that she was already at.
Mm.
And so she even started to lose hope.
Mm.
But somewhere, Abraham had that written down. And that is why he continued to have a faith, right? Because not only did he write it down, but he wrote it down in his heart. Because what happens is when you write it down, you meditate on that which God had said. And so you're able to continue to recite it. You're able to continue to move forward with faith that God will do it.
Memorize it. Mm. Mm.
God will do it. And so Abraham, he definitely did write it down because he was a man of faith.
Mm.
And the Bible says that God ended up doing what he said he would do. Why do you think in every chapter of the Bible, God told one servant of God to write down what God did? Because if the Bible wasn't written, we wouldn't remember what God did in the old age.
Yes. Oh, yes. Couldn't be even the Bible wouldn't be here.
Exactly. And we still use the Bible till this day in order to increase our faith, in order to increase capacity, right? And so the Bible is an example of why we need to write things down in our life, because if it wasn't written, it never happened.
Mm. Amen. That's true. And another person I want to remind you in the Bible who wrote Luke, the book St. Luke, the book of Luke. You see, I wrote a lot of writing. Luke was writing.
Mm,
Luke was writing everything, what God told or whatever. You see the book of Luke. If you read, you are reader of book of Luke. If you reader of book of Luka Mtakatifu, utaona jinsi gani Luka alikuwa akiandika vitabu na vitabu na alikuwa msomi. He was msomi, nasema msomi, alikuwa ni mwana msomi, unajua. Alafu ukimwangalia Habakuki na Mungu alikuwa pia Mungu mwenyewe, God himself, he was telling Habakuki to write down things.
mm,
Mungu mwenyewe alikuwa anamwambia Habakuki, andika usisahau, njozi inakuja, haitachelewa, ingoje. Umeelewa? So kwenye Biblia wapo walikuwa wakiandika. Ukiangalia kitabu cha Luka, Habakuki, ukiangalia vyote kama hivyo, my daughter amesema Abraham, kitabu cha Mwanzo, ukienda vitabu vyote ni vitu ambavyo vilikuwa vinaandika, as we say kwamba hata Biblia isingeandikwa, ina maana tusingesoma. Kwa hiyo walikuwa wanaandika watumishi wa Mungu wakielekezwa na Roho Mtakatifu, wakielekezwa na manabii, wakielekezwa na Mungu mwenyewe akiwapa taarifa kwamba Bwana, huku kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Mpaka Danieli anaenda kufunga majuma masiku 70 or whatever, alikuwa kwenye kitabu cha Jeremiah waliandika kwamba kulikuwa kuna exile ya watu wa Mungu ambao walikuwa kwenye ufungwa, inibidi Mungu awatoe kwenye captivity. Danieli anaenda kufunga na kuomba kwa sababu aliona nyuma waliandika kwamba wana wa Israeli walikuwa katika utumwa.
mm, mm.
Bwana asifiwe sana. Yeah, people of God there was in exile, walikuwa kwenye ufungwa. Kwa hiyo my point ni kwamba write down. Tusome Isaiah 43:26 alafu tumalizie. Alafu nitakupa hints kidogo. Andika kila Mungu anachokwambia. Andika kile ambacho unataka kumwambia Mungu. Wewe unamwambia Mungu nini? Unamwomba Mungu nini? Nini unataka Mungu akufanyie kwenye maisha yako? Andika chini. Write down, Lord, I need this. Lord, I'm just needing this. Lord, I need, okay, nahitaji maarifa. Mungu, naomba unipe roho ya maarifa. Naomba unijaze maarifa, naomba unijaze wisdom, naomba unijaze hekima. Naona nimepungukiwa hekima. Naona nimepungukiwa, na kuna roho inanisumbua Bwana Yesu. Naomba unisaidie. Huwa na panic sana, huwa napata fear. Lord, help me to do. Lord, help me to remove this. Lord, the Lord, He will help. Mungu atakusaidia na Roho Mtakatifu atakusaidia. Yale ambayo yako ndani yako, unaona kabisa hayawezi kushare na mtu, hauwezi kumwambia mtu, mwandikie Mungu barua. Mwandikie Mungu, anasoma. Nani amekwambia Mungu asomi barua? God can read. He even told me, right? He read. He even say he read the people's needs. Huwa anasoma matatizo ya watu. Kama ana uwezo wa kusoma moyo wako, if he can study your heart or your soul, your heart, that means he can study what you write. Kwanza Mungu anapenda ukiandika. God love when you write down. He read when you write. Ukiandika uwaga anapenda ukiandika. Na have notebook. Kuwa na notebook ndogo tu ya kuandika.
Mahitaji yako ambao unataka Mungu akutendee. Chukua notebook, iwe ndogo, iwe either way, iwe kubwa kama hii. Chukua notebook kubwa, nunua, andika vitu vyako. Be a writer, kuwa mwandishi wa kuandika vitu. Kila kitu ambacho Roho Mtakatifu anakupa, andika. Mahitaji ulionao andika in Jesus name. Fungua Isaiah 43:26. Isaiah 43:26. Let's do the last. In Jesus name. Natumaini umebarikiwa, people of God. Andika kila kitu ambacho Mungu anasema. Nitasoma Isaiah 43:26 and then we will be done almost. God bless you. Unikumbushe na tuhojiane. Anasema hivi, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe. Just remind the Lord. Anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mkumbushe Mungu, mwambie Mungu, mkumbushe Mungu alichokisema, alafu pia mwambie mahitaji yako. Give him your needs, give him your body, give him what you need, vitu ambavyo huwezi kumwambia mtu. Muulize maswali. Mungu huwa anaulizwa maswali. Ask him question, he will answer. He have a reason why you going through. Oh, ana sababu kwa nini unaenda through na kitu unachoenda nacho through, au ana sababu kwa nini umepungukiwa na kitu hichi. Kwa hiyo mwandikie Mungu akujaze pale ulipopungukiwa, anaweza akakujaza. Andika barua, he always answer our prayer. Huwa anajibu, hata ikichukua muda, huwa anajibu maombi yetu. Mwandikie Mungu barua, ana uwezo wa kusoma barua unayoiandika. Ukiweka hapo kwenye altar yako au kwenye wallet yako, God is always read what you write. Mungu huwa anasoma ulichokiandika. Isaiah 41:21, Isaiah 43:26. My daughter will read in English. Please remember, write down, andika kila Mungu anachokuambia. As my daughter say, when you go through tough things, ukienda kwenye magumu, utakumbuka Mungu alisema nini. Kwa hiyo unakuwa unakumbuka, kwa sababu shetani anaweza kukuletea confusion, anaweza kukuletea yani kuconfuse tu kwamba kuona kwamba oh, manipulations kaja nyingi, kwa sababu unaona kama Mungu akusema, lakini Mungu alisema.
Amen.
So write down what God told you in Jesus name, or write down your need. Andika mahitaji yako. Isaiah 43 verse 26. Isaiah 43:26.
And it reads, "Put me in remembrance, let us plead together, declare thou that thou mayest be justified." Amen.
Isaiah 43:26. God bless you, people of God. Ukiweza soma hiyo mistari ya Isaiah 41, Isaiah 41:21, Isaiah 41:21 na Isaiah 43:26, Isaiah 43:26. Yanasema kuhusu kumwandikia Mungu barua, alafu ukamtafutia Habakuki. Habakuki alikuwa anamwandikia Mungu, aidha anaandika kile Mungu alichokisema. Ukienda kwenye kitabu cha Luke utakuta, kwa Daniel utakuta kuna vitu vingi. Mungu akubariki sana. Do you have something to add? You can add.
I already said what I knew.
And also something I want to remind you, don't forget to read the book. Read the book when you have time. Read the book, buy books, read the book. Ni vitabu vya Mungu, vya watumishi wa Mungu wakubwa wakubwa. Read books, make sure wewe ni book reader. Soma vitabu. Unaifanya unakuwa active. Unakuwa active kiroho na kimwili kwa sababu unalisha mtu wako wa ndani. Soma Biblia. Una kitabu, soma Biblia. Kaida ya Biblia ni every day. You have to read the Bible every day. Read your Bible every day. Read your Bible because Bible, it's your life. Neno ni uzima. In Jesus name. Tumekuja kukumbusha. Mungu akubariki. Tunakutakia Jumapili njema. Mungu akutunze. We'll be back next time when time is right. God bless you, people of God, and have a nice Sunday evening. In Jesus name. Amen.